Assalamu alaikum. Leo nakwenda kujibu swali la mtazamaji wangu ambaye aliuliza ni kwa nini neno nina njaa linatofautiana katika kutamka kati ya Omani na kile ambacho nimefundisha mimi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba Kiarabu ni lugha moja, lakini kina lahaja nyingi kulingana na nchi tofauti. Kuna Kiarabu ambacho ni rasmi, lakini kuna Kiarabu ambacho ni cha Omani na kuna Kiarabu cha Saudi Arabia. Kwa hiyo hiki Kiarabu katika kila nchi kuna lahaja yake, na ndio maana tukaona kuna tofauti pale ya neno nina njaa kati ya Omani na kile ambacho nimefundisha mimi. Ni sawa na Kiswahili tu ambacho tunaongea Watanzania, Kenya na Kongo. Lafudhi ni tofauti, lakini pia kuna baadhi ya maneno tunaenda tunatofautiana. Ndio sawa na Kiarabu ambacho pia ni tofauti kulingana na nchi ambayo wanazungumza Kiarabu hiko. Tuangalie mfano ambao tunaweza tukatumia, tutumie neno hili hili nina njaa. Tukiangalia kwa Kiarabu rasmi, neno nina njaa linatamkwa ana jai'u, ana jai'u. Lakini kwa Saudi Arabia wao wanasema, kwa mwanaume atasema ana jian, ana jian, na kwa mwanamke atasema ana jiana. Kwa Kiarabu cha Omani neno nina njaa linatamkwa ana yuan, ana yuan. Kwa mwanamke atasema ana yuana, ana yuana. Kwa hiyo matamshi ni tofauti kutokana na lahaja za Kiarabu, lakini tukija kwenye misingi ya lugha ni ile ile. Kama utaweza kuelewa Kiarabu rasmi, itakusaidia kuelewa lahaja nyingi kwa urahisi. Asante sana kwa kuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama utaendelea kuwa na swali, usiache kuuliza kwa kuandika komenti yako hapo chini, ili tuendelee kuwa pamoja na tuelewe wote kwa urahisi zaidi. Na kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ili pate kukua zaidi, tupate kujifunza mengi na mengine zaidi. Like video hii na share.